Wycliffe Ombeta Oparanya, Wycliffe Ombeta Oparanya, eh? Wycliffe Ombeta Oparanya, eh? Wycliffe Ombeta Oparanya, sisi tumejaribu kukuangalia, eh? Eh? Tumejaribu kuambia watu kutoka Western waachana mambo ya mchezo, amutaki kusikia, na wewe umejitokeza kwa matanga ya Mheshimiwa Cyrus Jirongo, na wewe umeanza kusema ya kwamba kama ni ODM utatoka. Ni nani amekufunga kamba? Mheshimiwa Wycliffe Ombeta Oparanya, mimi nakuuliza ni nani amekufunga kamba usitoke ODM? ODM ndio Raila Amolo Odinga alikuwa anatumia, amewalea saa hii mumeanza kumea pembe kwa vile mumeona hako kwa mchanga, eh? Umesimama kwa matango na unaongea kwa wananchi, unawaambia ya kwamba hata wewe haujafungwa kwa chama chetu cha ODM. Mimi nilikuwa nataka nikuambie, ondoa uchafu yako mara moja. Hatukupembelezi Mheshimiwa Oparanya, eh? A former CS mheshimiwa, a former governor kwa Kakamega Mheshimiwa Wycliffe Ombeta Oparanya, sisi hatukupembelezi, ondoka haraka iwezekanavyo. Na hata ile uchafu yako umewacha huko, uondoe, uende naye kwako, uende ukakae huko. Hiyo kiti uko naye Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alipigania, hiyo kiti uko naye sai Mheshimiwa Papa Raila Amolo Odinga alikupigania ukaingia. Saa hii sasa umeanza kutuachia uchafu kwa chama chetu cha ODM. Wewe Wycliffe Ombeta Oparanya wewe, eh? Wycliffe Ombeta Oparanya wewe, sisi hatujui watu kutoka mkoa wa Magharibi hatujui ni udongo imechakwa isa akili zenu ama ni nini ama ni sewage. Amuoni mahali nchi inaenda, amuoni kabisa, eh? Wycliffe Ombeta Oparanya auoni hata kidogo, akili yako hata ifanyi kazi hata kidogo, my friend. Unasimama kwa matanga, badala muweke viongozi wote kutoka Western mkuwe kitu kimoja, ili Mheshimiwa William Samoei Ruto akienda kuacha kiti awawachie. Lakini sasa mnaanza kuongea mambo ya vitina tu kutoka asubuhi mpaka jioni. Huyu anataka kujiita kingpin, huyu anataka kujiita kingpin, huyu anataka kujiita mkubwa, mpaka sisi twasangaa watu wa Western. Ni akili gani hiyo mbaya, eh? Ni akili gani hiyo mbaya mnatumia nyinyi watu wa Western, eh? Tumejaribu kuwaangalia hii chama chetu cha ODM ndiye amekulia Wycliffe Ombeta Oparanya. Saa hii umeanza kuweka mafi, ukituachia kwa chama ni nani atatoa? Wycliffe Ombeta Oparanya, sisi twakuuliza kama Wakenya, hii mavi mnakuna mnatuachia kwa chama cha ODM, nani atatoa? Sisi tuambia Mheshimiwa William Samoei Ruto, hiyo kiti utolewe kabisa, ufutwe, uende nyumbani, uende ukakaa huko, uende ukalinde wajukuu, kwa maana wewe umeonekana wewe ni leader wa chama cha ODM, lakini umeonekana mtu bure na umeonekana mtu ovyo kabisa. Sisi twashindwa, nani amekufunga kamba? Nani amekufunga kamba katika chama chetu cha ODM? Usiondoke wewe, ondoka, uondoe na hiyo chafu yako, uende huko Kakamega, uende ukalime, uende ukalime, uende ukalime njugu. Kwa maana mumetuchokesa sisi. Tulikuwa tunafikiria watu kutoka Western ni watu wa maana, kumbe nyinyi ni watu kumpafu kabisa, hata hamuna manufaa wowote. Tunaweza amua tuambie Mheshimiwa William Samoei Ruto hii kiti aweke mahali popote, kwa maana tumeona watu kutoka Western wamekuwa watu wa kumbafu, wanang'ang'ania vitu za vitina tu, fitina tu kutoka asubuhi mpaka jioni, hawatumia akili, hawataki kutumia hii, hatujui wanatumia siwe chama ni utongo. Wycliffe Ombeta Oparanya, wewe ni mzee mzima ambapo inafaa ukuwe na akili, upeane direction vile watu wataenda vile na vile mnaona nchi yetu inaenda, lakini hamuna hiyo hiyo kitu mnafikiria kutoka asubuhi ni vitina na ukubwa. Na ni nani anasangiliwa kwa matanga kupigiwa makofi tu, eh? Kupigiwa makofi tu. Wycliffe Ombeta Oparanya, sisi twakuuliza kama Wakenya, yani kupigiwa makofi kwa matanga hiyo sasa ni nini? Hiyo nini hiyo sasa mnapeleka wapi kama nyinyi si watu kumbavu kabisa? Wycliffe Ombeta Oparanya, twakuona wewe ni mtu mzima, kumbe wewe ni mtu ondoka mara moja uende.